Yaani haiwezekani mimi nakupigia simu haupokei. Nakutumia message haujibu. Alafu nakuja kwa muda unaojisikia, alafu nataka nikuchekee. Hizo ni dharau hizo. Yaani hizo ni dharau. Yaani unaona ulivyo na dharau sasa. Yaani mimi naongea, umefanya kosa, umenikosea mimi kabla ya kuninyenyekea, ili kusudi nijue kwamba umeitambua kosa lako, hautaki. Naongea na wewe unataka kunijibu, unajibu tu. Yaani maana yake hizo ni dharau sasa, unataka kunipanda kichwani. Yaani mimi nataka kupanda kichwani na mwanamke na mimi nishakataa kupanda kichwani na mwanamke. Mimi naongea na wewe unajibu unavyotaka wewe mwenyewe. Maana yake nini? Hizo ni dharau sasa. Tumekuwa wanaume wangapi sasa? Au wewe ndo tuseme sasa mimi ndo niwe daimu wako afu wewe ndo uwe sasa bwanangu, si ndio?
God have mercy upon us.
Afu unaona ulivyo na dharau sasa. Yaani mimi naongea hapo umekaa kimya. Maana yake ninazozungumza ni ujinga. Nazungumza upumbavu sasa hapa ninachozungumza, ndio? Au napiga kelele na kuchosha, eh?
Sio hivyo,
Unaona ulivyo na dharau? Yaani mimi nimeukataza kwamba nimeukataza kuongea, bado naongea unavyojisikia wewe mwenyewe. Hicho ni kiburi sasa. Maana yake mimi naongea na wewe unanijibu. Unanijibu unavyotaka wewe mwenyewe. Alafu nimekuzuia. Maana unanijibu unachokitaka wewe mwenyewe, si ndivyo? Unaona dharau zako, nimeanza kuongea tena umeinama. Maana yake nini sasa? Nakukera. Yaani nakukera.
Aha.
Lakini mimi
Unaona sasa? Ndo maana mimi nilisema yani siwezi nikadumu kwenye mahusiano na mwanamke yeyote. Maana yake wanawake mnadharau. Haiwezekani mwanaume wako anaongea na wewe unaanza kujibu unavyotaka wewe mwenyewe. Tena mimi kuanzia leo mimi na wewe basi tumeachana hivyo hivyo. Mapenzi kwisha.